Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kipindi kingine tena tunaleta, acha kipindi cha kwanza, sasa tunaenda ngwe ya pili. Bado mtanange ni ule ule, wapi Muhammad mtume, Yesu Mungu, Yesu si Mungu. Lakini yote tumeshadhihirisha katika vitabu vyake Mwenyezi Mungu, Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani, kwamba Muhammad ni mtume na Yesu si Mungu. Bado tunaye mwinjilisti au mchungaji Kashasha kutoka ministry moja hapa Kigamboni, au hana ministry, yeye ni mchungaji huru kama anavyosema. Tanisingiza maneno ya kwangu. Tunaye mchungaji Kashasha ambaye tunaendelea kufanya mjadala huu wa Kiislamu. Lakini bahati nzuri leo ninaye mhubiri mkongwe ndugu yangu Mbogo, ndio atakayekuja sasa hapa kwa ajili ya kuendelea na mjadala huu. Mhubiri mkongwe Bwana Suleimani Mbogo, nafikiri mnamfahamu, ni mhubiri mkongwe katika debate nyingi, mihadhara mingi. Kwa hiyo nimwachie kiti hiki sasa ili na yeye aje kuendeleza mjadala huu. Mimi nitakuwa kama mwenyekiti mwenza pale pembeni. Bwana Kashasha, unaweza kuendelea sasa, uwanja ni wako, dakika zako 5.
Bwana nani umesema
Nakushukuru. Suleimani Mbogo.
Bwana Suleiman Mbogo. Bwana Suleiman, nafurahi kuonana na wewe siku ya leo kushiriki katika sehemu hii ya pili ya mazungumzo yetu. Lakini tufahamiane kama wewe nimeanza kufahamiana na Bwana Mwaipopo siku ya kwanza, kwa sababu mazungumzo haya uzoefu wangu ndio nao ni kwamba mara nyingi mtu anakuwa anaongea kutokana na misingi aliyonayo ya kiimani na makuzi. Umeelewa? Labda nifahamu labda background yako ni nini, umekuwa ni mtu wa imani, umezaliwa katika Uislamu au ulikuwa ni Mkristo nao ukaingia katika Uislamu, na kama ulikuwa Mkristo katika Mkristo wa mlengo gani, kwa sababu maisha yana makundi haya, umeelewa? Alafu tukitokea hapo ili tuongee kwa faida yako na ya kwangu na ya watazamaji, ili wakaweze kupata tunachokiongea, wakachuje wenyewe, na Mungu awape neema ya kuweza kuchagua kilichonyoka na zaidi kuchagua injili, njia ya injili ya Yesu Kristo. Naomba nikufahamu kwanza.
Mimi kwa jina naitwa Suleiman Mbogo. Ni mzaliwa mkoa wa Tanga, kabila mimi ni Msambaa, mkoa wa Tanga. Bahati nzuri ni kwamba mimi nimezaliwa ndani ya Uislamu, baba Muislamu, mama Muislamu. Japo mama yangu yeye alifanya kusilimu, hakuwa Muislamu awali, isipokuwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alimuingiza katika Uislamu, na hapo ndipo baba akapatikana kumuoa. Baada ya kumuoa nikawa mimi sasa nimezaliwa ndani ya Uislamu. Kwa hiyo mimi nimezaliwa ndani ya Uislamu, japo upande wa mama asilimia kubwa wote hakuna Muislamu, japo alishawahi kusilimu mjomba wangu na kaka yangu mtoto wa mama yangu mkubwa, naye aliingia katika Uislamu. Naam.
Nafurahi kusikia hiyo. Umezaliwa katika familia ya Kiislamu.
Naam.
Samahani mpendwa mtazamaji, nafurahi kusikia hivyo, manake umefundishwa elimu ya Kiislamu.
Naam.
Sasa siko hapa, sisi tuko hapa tunaongea nikiwa upande, naongea upande wa Ukristo, upande wa elimu ya Biblia, hasa Injili.
Ndio.
Nikiwa ni mtu huru, najieleza kwa uhuru nilionao, niliopewa na nchi yangu na niliopewa na Mungu katika kuamini. Sawa?
Naam.
Mimi katika mjadala wetu kwa tunazungumza habari ya kwamba Yesu ni Mungu.
Ndio.
Mheshimiwa Mwaipopo mhubiri anasema Yesu si Mungu.
Ndio.
Na je, mtume ni Muhammad ni mtume? Mimi nasema Muhammad sio mtume. Najaribu kutoa vigezo na mazingira na ushahidi wa mazingira na kihistoria ili watu waweze kungamua na kupata kitu cha kuwasaidia.
Ndio.
Watu wengi wana dini hawana imani. Naomba nielewe. Watu wengi wanashindania dini badala ya kushindania imani. Nilisema kipindi kilichopita, kama ulifuatilia, umesema ulifuatilia ya kwamba wahubiri wengi wanasema wewe ni dini gani? Ukristo ni dini. Nikasema watu wanatakiwa wapewe imani kwa sababu tuna baba wa imani, hatuna baba wa nini? Wa dini. Kwa hiyo nasema ili watu wafunguke wajue kwamba kabisa wanatakiwa wapewe neno la imani. Wanapokuwa wameamini, wanapotafsiri imani yao katika vitendo ambavyo vinampendeza Mungu au katika maisha yanayompendeza huyo waliyemwamini, yale matendo yale yanapokuwa ni mema kumwelekea Mungu wao, wapo katika dini.
Ndio.
Sasa niende kwa haraka tu kuhusiana na Yesu ni Mungu, afu baadaye nitasema Muhammad sio mtume. Sawa?
Naam.
Nitoa maandiko ya kwamba Yesu ni Mungu, nishatoa hapo maandiko, nikatoa maandiko ya utabiri katika Isaya 9:6. Si kama unaandika
Isaya 9.
kwa sababu ndio maana umeingia katika session hii. Kwa hiyo weka record 9:6, nikasema ni maneno yanayotabiri ya utabiri ya unabii, na Isaya 7 14 kwa habari ya Mariamu Bikira.
Naam. Isaya? No.
Bikira, baadaye utajua kwa nini ni Mariamu, kwa sababu ikitaja kwamba ni Mariamu, inapozidika unabii tunasema ah, kumbe Mariamu ndio imempata hilo neno.
Ndio.
Nikatoa Mathayo 1:21 kwa habari ya udhihirisho wa Mungu katika mwili. Watu wasema kuzaliwa, anatumia lugha ya kawaida iliyozoea. Anawaambia kina Mariamu na Yusufu, mtampa jina lake Yesu, maana ataokoa watu wake na dhambi zao. Nikasema mtoto anazaliwa na watu, weka dalili, zingatia hapo kama ni mtu wa kutumia akili yako vizuri, kwamba mtoto anayekwenda kuzaliwa na watu tayari. Hiyo nayo kuna jambo la kujifunza hapo. Tuko pamoja ndugu yangu.
No.
Nikasema jambo lingine ni kwamba sifa ya Yesu kuwa ni Mungu ni kwa sababu anasamehe dhambi. Sawa? Yako maandiko kabisa Yesu alisamehe watu dhambi, na watu wakasema inakuwaje anasamehe dhambi? Anasamehe dhambi si Mungu peke yake? Yako maandiko mengi sana ambayo yasema kusamehe dhambi. Nikupe moja hapo, mengine tutaendelea nayo baadaye kwa sababu ya muda. Marko 2:5 utaiona hapo inaongelea habari ya dhambi zako zimesamehewa. Mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Tuko pamoja? Nikasema na tunapenda kuongea ya kwamba ndugu zangu Waislamu, liko jambo ambalo hamjalielewa kuhusiana na habari za Mungu wa kweli. Nikasema Mungu wa kweli ana kawaida ya kuamua anachokitaka, apangiwi. Nitatumia neno waliozoea la Kiarabu kun fayakun. Nikasema katika Kutoka 3 unaweza ukaandika hapo 1 mpaka 10, ile sasa ile naongeza watu wapate faida. Kutoka 3, kitabu cha Kutoka. Ni Musa huyo anapopewa utume. Kitabu kinaitwa Kutoka katika Biblia. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Utaona katika mstari wa 3 na wa 4 pale jinsi ambavyo Musa anapewa utume na Mungu kupitia kijiti. Kwa hiyo Mungu anahukumu kufanya anachokitaka atakavyo, atumpangi. Nikasema nyakati hizi za ulimwengu wote, anapokuwa anataka kuhusiana na ulimwengu wote, anahukumu sasa kuvaa mwili kama wenye mwili ili wafundishe namna kuhusiana naye. Na nikasema namna ya kwanza kuhusiana naye na Mungu lazima ujue jina lake. Kwenye yule mwili pamoja na mambo mengine alikusudia kuweka jina lake ili watu wa ulimwengu wote wajue jina la Mungu ni lipi. Akijitakasa wanaweza kuitwa miungu na miungu wengine. Nikatoa mfano kwa Musa katika Kutoka 6 ule mstari wa kwanza utasoma hadi wa 8, lakini niongee mstari wa pili ambapo Mungu anamwambia Musa, mimi ni Yehova. Jina hili Ibrahim, Isaka na Yakobo hawakulijua, bali wao wanajua kama Mungu Mwenyezi au Mwenyezi Mungu mlivyozoea. Kwa unaona Mungu anaenda katika daraja lingine tena, hatua nyingine ya kujidhihirisha kwa jina ili watu wahusiane naye kwa jina. Kwa hiyo anamtuma Musa baada ya kuwa amempa utume katika Kutoka 3 ile, aende kwa Farao au Firauni alivyozoea, awatoe watu wake katika kongo la utumwa. Akienda kwa jina la Mungu, ambapo inaonyesha kwamba uwezo wote wa Mungu katika jina. Sasa katika nyakati za ulimwengu wote hizi ambazo wewe na mimi tupo, Mungu jina lake alifunua kuwa ni Yesu Kristo. Hakuna jina alilopewa na damu la kuokoa isipokuwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume 4:12. Hakuna jina ambalo wanadamu wamepewa chini ya jua la kuokoa isipokuwa jina la Yesu. Na ukisoma Matendo sura ya 3 na ya 4 utaona kabisa kwa nini ilitokea mambo hayo. Wanafunzi wa Yesu kina Petro na Yohana walitii, wakatumia jina la Mungu Yesu, wakamponya kiwete kwenye mlango pale, mlango mzuri. Ikatokea vurugu. Wakawasurubu pale, wakawasumbua sumbua, mwisho wa siku wakawazuia kutumia jina hili, kwa sababu hapo unajua kuna mazingatio, kuna siri. Kwa nini wazuie jina hili? Inawezekana ndio maana pia tukapewa jina la Isa kwamba ndio jina la Yesu. Na nitaonyesha kwamba Isa sio Yesu, nitawaambia watu, ulimwengu atasikia. Kwenye jina ndiko uungu upo. Wakawazuia hao. Wakawazuia wasitumie jina la Yesu. Kwa nini? Iko siri, Mungu anadhihirika katika jina. Kwa hiyo Yesu ni Mungu kwa muktadha huo. Hapa hatua ya kwanza iliyoongea nitoa andiko la Yohana 20:26 mpaka 28. Kuna tukio pale ambalo inaonyesha kwamba Yesu ni Mungu na anakubali ni Mungu si kwa kutamka. Anakubali ni Mungu kwa mazungumzo. Hakuna mara anakana. Mara ambapo Tomaso alimuona Yesu wakati Yesu amewatokea, Yesu akamwambia gusa mikono, makovu gusa na ubavu. Alafu Tomaso akasitoa akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia kwa kuwa umenena umesadiki, wana heri wale wanaosadiki bila kwa nini? Bila kuona, ambao ni wewe Sulemani na Mwaipopo na Waislamu wote. Wana heri watakaposikia maneno hayo wakamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi na Mungu.
Asante.
Naam.
Nafikiri sasa muda wako dakika 5 zimekwisha.
Naam.
Nakupa Bwana Mbogo. Ndugu yetu unayefuatilia muda uko uwe makini. Nakupa Bwana Mbogo kwa ajili ya dakika 5 ili umjibu Bwana Kashasha kwa ushahidi wa maandiko na sio malalamiko au maelezo wala tuhuma. Karibu Bwana Mbogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Kwanza baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nashukuru leo kukutana na mwinjilisti Bwana Kashasha. Kwa mara ya kwanza ndio tumekutana. Kwa bahati nzuri tumekutana katika maneno ya Mungu, na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie pia kikao hiki kiwe salama, na Mwenyezi Mungu ajalie yale tunayoyafikisha basi watu waweze kufahamu na waweze kubaini ukweli. Katika hoja ambazo amezisema, kwanza kuna maandiko ameyatoa ya kuonyesha utabiri wa Yesu, kuonyesha Yesu Mungu amemtuma, lakini pia kuna hoja kwamba ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Lakini pia kuna hoja ya kuhusu kwamba utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye binafsi haukubali, yani haamini hivyo kwa mujibu wa imani yake. Lakini niseme kwanza, hawi mtume isipokuwa awe ametumwa na Mwenyezi Mungu. Na pia tukiangalia kwa mujibu wa Qur'ani katika sura ya 7 ya 158, Qur'ani sura ya 7 aya ya 158, sura ya 7 158 na 7 158
7
158 na Qur'ani sura ya 7 158, Mwenyezi Mungu anasemaje katika andiko
150,
na 8
sura ya 7 aya 158, Mungu anasema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa maandiko Qur'ani, Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba mtume anaambiwa aseme, awaambie watu kwamba hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Naam.
kwenu ninyi nyote, Mungu ambaye anao ufalme wa mbingu na ardhi, hapana abudiwaye kwa haki ila yeye, ndiye ausiaye na ndiye afishaye.
Ndio. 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 Naam.
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake aliye nabii umi asiyejua kusoma na wala kuandika, ambaye huamini Mwenyezi Mungu na maneno yake, na mfuateni yeye ili mpate kuongoka.
Naam. Sasa ili upate kuongoka, kwanza unatakiwa uamini kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar. Allahumma salli.
Huu ni ushahidi wa maandiko ambao uko wazi, haujajipinga pinga. Lakini pia tunaweza tukathibitisha kwa andiko lingine kabla sijaingia katika pointi nyingine, ambao sura Radi sura ya 13 aya ya 43. Sura ya 13 aya ya 43. 13:43 sura Radi. Mwenyezi Mungu anasemaje katika aya hiyo? 43.
13:43 Quran Karim
Naam.
13:43 inasema, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na wamesema waliokufuru, wewe si mtume.
Tulia kwanza hapo. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa taarifa, bado hajamjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kusema kwamba Muhammad si mtume ni haki yake, kwa sababu imani yake yeye amekufuru, bado hajaamini. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wanasema waliokufuru. Kwa hiyo huu si mtu wa kwanza. Tangu enzi hizo walikuwa wanasema kumwambia mtume, wanamwambiaje?
Mungu anamwambia Muhammad, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Naam. Naam. Aha. Ya kuwa naam.
Kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aha. Naam. Za Nabii Muhammad. Allahumma salli wa sallam. Kwa hiyo kwa uhakika kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na kwamba wanasema waliokufuru kuwa wewe si mtume, sema kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa kwa mujibu wa andiko, maana ili awe mtume shahidi anakuwa ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anakuwa amemtuma mtume. Kwa hiyo mtume haji isipokuwa Mungu atakuwa amemtuma. Kwa hiyo kwa ushahidi huu ni kwamba wewe si mtu wa kwanza, maana yake wapo waliokuwa wanasema Muhammad si mtume, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo mitume huwa shahidi wao ni Mungu anapowatuma.
Na ndio maana hata baadhi ya maandiko, mfano ba Yohana, kitabu cha Yohana, soma tena 5:37.
Sawa.
Yohana
Watazamaji wape sauti wakachungulie maandiko kwa sababu lengo ni watu wajue.
naam 5:37
5:37.
na 7, naam.
Ile kwanza ilikuwa Qur'ani ngapi?
Qurani 758 na 13, naam.
Nasoma. Naye Baba aliyenipeleka ameshuhudia sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Amenishuhudia. Wala hamku. Mwenyezi Mungu anatufahamisha kupitia maandiko ya Yohana kwamba Yesu mwenyewe anasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona. Kwa hiyo kwa maneno ya Yesu yenyewe tu kwanza yanatoa ile itikadi ya kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe ana itikadi kwamba yeye katumwa na Mungu na Mungu ndiyo aliyemshuhudia kwamba yeye ametumwa. Kwa hiyo naomba niishi hapo kwanza, pointi nyingine tuziendelee katika dakika nyingine.
Vizuri sana. Sasa ni dakika 5 za Mr. Mbogo zimekwisha. Tunakwenda dakika 5 za Mr. Kashasha, mchungaji au mwinjilisti. Tunachohitaji ni ukweli. Mbogo amedhihirisha kwamba Yesu si Mungu, Mungu ni mmoja. Muhammad amemdhihirisha ndani ya Qur'an tukufu kuwa ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo Bwana Kashasha, kazi yako ni kuonesha Muhammad wapi Mungu amekataa sio mtume na kuonesha wapi Yesu ni Mungu. Asante, karibu mwalimu.
Asante, asante, asante. Tuongee maneno kama anavyosema kwa upendo na kwa uhuru kabisa, watu wajifundishike. Sasa tunapoongea habari ya naposema Yesu sio Mungu, napotoa maandiko mnakataa, sio mnasema sio Mungu, mnasema Yesu ni Mungu, mnakataa. Bado naongea tena kwamba swala zima la elimu ya Mungu wanapohusiana na watu halijaingia mkalifahamu, na Yesu mnamwongelea mjamfahamu. Maandiko yawasaidie kuwafikirisha, msikariri maandiko. Nimeongea na ndugu yangu Mwaipopo hapo kwamba mimi sio wale wazoea wanaokariri maandiko tu. Nataka watu wanaotumia akili zao kuchakata mambo. Umeelewa? Sasa kwa habari za Yesu kuwa Mungu nishaongea mambo mengi sasa, maandiko yanajieleza. Nataka niende kwa habari za Muhammad kuwa sio mtume ili watu wapate faida sasa. Nasema mimi mpaka dakika hii namfuatilia Mtume Muhammad kama unavyomuita upande wa Allah kwamba si mtume kwa sababu ya mambo mengi machache niongee kwa sababu ya muda. Sikiliza kwamba Muhammad sio mtume katika mnyororo wa mitume na manabii waliotumwa kabla yake. Mfano akina Musa, ukitaka kusema Yesu ni mtume sawa, akina Yesu wote wale, yeye sio mtume. Unapokuwa unasoma maandiko na kuliangalia ukaona kwamba Mungu anapohusika na wajumbe waliowatuma anahusika nao vipi? Mungu anapotuma wajumbe unaangalia mtiririko anaohusiana nao, kwa Muhammad imetofautiana. Kwa mfano, naomba mtazamaji na unaofuatilia uandike maandiko haya. Mungu anapohusiana na watu, nisema hata kipindi kilichopita, anatumia lugha ya ubaba na uwana. Yaani baba yeye, mwana ni yule mja ambaye amesadiki, ameamini pasi shaka, akaiona njia na njia ndiyo ya Yesu Kristo, akaokoka. Anapewa uwezo wa kuwa mwana. Sasa tangu kale ameongea habari hizi kwamba watu ni wana kwake. Sasa anapokuja Muhammad anapotamka kwamba Mungu ana mwana, tayari inamtoa katika mnyororo wa mitume. Atatufundisha Muhammad kwamba huyo Mungu aliyemtuma ni nani ili tumjue, ili watu wasiwe wakafa wakiwa wahanga. Hosea 11:1 inaongelea habari za Israeli kuwa ni mwanae. Nyakati wa kwanza 22:7 hadi 10 na 28:6 inaongelea habari za Sulemani kuwa ni mwana wa Mungu. Anamwambia Daudi Mungu kwamba utazaa mwana, utampa jina lake Sulemani, mimi nitakuwa baba kwake na atakuwa mwanangu. Kwa nini? Wewe Daudi utajenga nyumba yangu kwa sababu umemwaga damu nyingi, bali utazaliwa mwana nao utampa jina lake Sulemani. Huyo atakuwa mwanangu na nitakuwa baba kwake. Unaona kuna ubaba kuna mwana hapo. Ukienda na kwa Daudi Zaburi 2 utaona habari za baba na mwana. Yeremia 31 utaona habari za baba na mwana. Kwa hiyo anapokuja Muhammad anaposema Mungu ana mwana, kwa mfano katika Qur'ani 6:101 tusomee hapo, na 19:34 ni baadhi ya maandiko. Kuna maandiko mengi sana ambayo yanasema Mungu ana mwana. Qur'ani 1:6:101.
Nisome.
Soma ili watu wasikie.
Qur'ani 6
101 na 19:34. Nimechukua tu kwa sababu ya muda hayo mawili. Yako maandiko mengi sana yanaongelea habari ya kupinga uwana. Na unapopinga mwana na mimi unanipinga, mimi ni mwana wa Mungu.
Qur'ani 6.
101. Alafu tuone sasa anayesema hapo ana uhusiano na Daudi, anasema hapo ana uhusiano na Suleimani.
Anayesema hapa ana uhusiano na Yesu.
Qur'ani 6:101.
101.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Naam.
Inamkinikije, yani inamkinikaje
Inamkinikaje?
Inaingiaje akilini yani?
au inaingiaje akilini awe na mwana hali hakuna mke, naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake, kavianza, naye ni mjuzi wa kila kitu.
Yes. Hakuwa na mke. Anaongea habari za Allah kwamba yeye ana mwana sababu ana mke. Kwanza tu mtu anapotamka neno hili kama kweli anamjua Mungu wa kweli, kumfananisha Mungu na habari ya kuwa na mke ni msiba mkubwa sana. Unaelewa? Maana yake nini? Muhammad hakupata concept ya uwana ni nini? Hebu nisomee Nyakati wa kwanza 22:7 mpaka 10. Tuanzie zamani, halafu one nyakati hizi. Watu wote wanapokuwa wana, wanapomwamini jina lake Mungu Yesu, wanapomwamini Yesu kwa maana ya jina, wanapokuwa wana wa Mungu. Halafu tuone kama huyo Mungu amezaa na mama zao au Muhammad nini kilimpata. Ikiwezekana tumwambie dua ili maana umma uliopotea ni mkubwa sana. Tuone kwenye mnyororo wa mitume na nabii yupo, kwa sababu Mungu anahusiana na watu kama watoto wake na yeye ni baba kwao. Kwa hiyo kama Mungu huyu hana mwana wala mke, ni toleo lingine hili. Na ulimwengu usikie. Vitabu viko, sio kama nakashifu, sio kama naongea vibaya. Mtu achungulie aone, tutumie akili tugundue kwamba isije ikawa kulikuwa kuna harakati fulani fulani za kutekeleza hapa kutumia maneno ya Mungu. Hujafika chifu.
Na Nyakati ni kitabu kidogo sana, tusome hapo kwenye
Nyakati ni kitabu Nyakati wa kwanza. Tujifunze kitu kwa faida ya watu wani, kwa upendo kabisa na kwa umoja wetu hii twende sawa. Anasema hivi, Daudi akamwambia Sulemani mwanaye, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu. Jina la Bwana Mungu wangu. Lakini neno la Bwana likanijia wahyi, ufunuo, revelation, kusema wewe umemwaga damu nyingi. Ufunuo umeenda Daudi, na vita kubwa umeifanya. Wewe utajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu. Namalizia ndugu yangu. Imempa allowance. Hello. Tazama, utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote. Kwa jina lake na jina lake litakuwa Sulemani. Nami nitampa raha, nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake katika utawala wake. Huyo atakayejenga ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu. Mstari wa 10, pigia mstari mtazamaji. Nami nitakuwa babaye, nami nitakifanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli. Kama Muhammad ni mtume na ametumwa na kina Suleiman, naomba walimwengu tutulie, tusikilize vitu. Kama Muhammad ni mtume katumwa na Mungu aliyemtuma Daudi na aliyemtuma Suleiman, atuambie Mungu aliyemtuma akasema ana mwana ni yupi? Maandiko ni mengi sana. Ameniambia muda umekwisha. Nitaendelea katika hili.
Hebu rudia hapo kama
Kama Muhammad ni mtume au nabii wa Mungu aliyemtuma Daudi, aliyemtuma Suleimani, aliyemtuma Israeli, Hosea 11:1, Israeli mwanae. Nasema hivi kwa maandiko niliyotoa, niombe walimwengu katika level ya utu wachunguze, alafu wampime Muhammad kama ametumwa na Mungu aliyewatuma hao na aliyeongea na kina Daudi maneno haya kuwa wana. Nimeongea habari za zamani ya kwamba wanaitwa wana. Na nyakati hizi watoto wanaoamini jina la Mungu wanaitwa wana. Yohana 1:10 na ngapi? 12. Wote wanaoamini Yesu kwa Mungu kwa jina la Yesu wanaitwa wana, adhai na mama zao. Kwa hiyo kama Muhammad anakana kwamba Mungu ana mwana, tumtafakari tuone kwamba ametumwa na nani, si ikawa na ajenda nyingine ambayo watu wamekuwa ni wahanga. Na mimi naamini hivyo, na nitaendelea kufunua, watu watajua kwamba Muhammad alikuwa na ajenda zake kama ilivyo ajenda zingine za dola za Rumi. Tutazungumza hapa ili watu wajue kwamba watu wamekuwa victimized, wamekuwa ni wahanga. Na Mungu anataka watu wote wamjue, waokoke, wajue kweli. Na mimi nahubiri injili ya wokovu. Yesu Kristo ataokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo nikaribishe watu wasome na wamuamini Yesu waokolewe.
vizuri. Sasa nani mtumishi ambaye kumbe ni mtume na nabii.
Naam.
Mimi naongea na wewe
Ladha. Taito ya mtume na nabii ni huduma.
ni huduma.
Unaposema mtume na nabii ukiita hivyo sitaitika, kwa sababu na ajenda ya ni mtume na nabii wa kizazi kipya.
Basi kama alivyoeleza mwenyewe ni mtume na nabii wa kizazi kipya.
Ukiniita mchungaji hujakosea, kwa sababu ndivyo tulivyozoea, mwinjilisti, mhubiri hujakosea, vyote viko humo, lakini wajue ametumwa na ajenda na anasema kusema ndio nabii wa kizazi
Vizuri sana. Sawa.
Kipya.
Asiyependa kutumia fikra zake, haya mazungumzo yamuhusu. Watu ambao wako tayari kufikiria, kutafakari, wanakaribishwa.
Okay. Sawa, sawa. Sasa kwa sababu mimi sio msemaji, msemaji ni Mr. Mbogo.
Sawa.
Mimi niseme kitu kimoja, nisema leo kama mwenyekiti. Tunaposema Muhammad sio mtume au ni mtume, tusitumie vichwa vyetu, tutumie maandiko. Utoe andiko linasema Muhammad sio mtume. Bwana Mbogo, utoe andiko linasema Muhammad ni mtume. Watu wengi dunia inatuona na itaendelea kutuona ili watu wapate kusoma. Sasa Mr. Mbogo, ni zamu yako dakika 5. Hatutaki kufanya hujuma. Twende haki bini haki. Ameongea dakika 5. Sasa naongea dakika 5. Wapi Muhammad mtume?
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati hoja zimeletwa kwanza kwamba je, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kulingana na vigezo ambavyo mmevisikia. Lakini pia mimi kwanza nithibitishe, niendelee kuthibitisha kwa sababu mwanzo itoa aya 48:29 Qur'an. Sura 48 aya ya 29.
48:29 inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wale walioko pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti.
Mtume. Aha. Ni wenye nyoyo thabiti. Naam.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wale walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Naam. Thabiti. Naam. Ndio.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja katika fadhila, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Naam. Naam. Naam.
Alama zao zikatika nyuso zao kwa tahadhari ya kusujudu.
Naam. Naam.
Huu ndio mfano wao katika Torati na mfano wao katika Injili.
Naam. Naam.
Umetajwa hivi kuwa wao ni kama mmea ulio.
Inatosha, inatosha. Kwanza hiyo ni uthibitisho kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo awali nitoa aya katika sura ya 3, sura ya 13 aya 43 kwamba wanasema waliokufuru wewe si mtume. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndugu yetu anathibitisha katika waliokufuru yeye ni mmoja wao, kwamba Muhammad siye mtume, lakini Mungu mwenyewe ni shahidi kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuna hoja kuhusu uwana wa Yesu. Lakini ikaonekana kwamba Nabii Yesu ana uwezo wa kusamehe, ikaonekana labda kusamehe ni sawa na Mungu. Naomba tusome ile 2:5 aliyoikusudia, aliyesoma Marko 2:5. Naomba msomaji nisomee hapa 2:5 Marko. 2:5 Marko. Hapa nishaifungua kabisa, unaweza ukaisoma.
Mwenyekiti, wewe anachokiongea wewe una note uwana Yesu ataongea
Naam. Naam, 2:5 2:5.
Nani? Mwana wa Yesu tujaongelea.
Halo, naomba nisikize vizuri.
Mada ni Muhammad mtume.
Naomba
Akusamehe. Kuna hoja ya kusamehe kwenye
umewapelekea watu habari za wana. Uwana nitakuja nitapiga kote huko. Umeelewa?
Hoja Yesu Mungu sio Mungu.
Hapa Yesu ni Mungu sio Mungu, maandiko najieleza na muktadha maandiko najieleza.
Muhammad sio mtume.
kwa hiyo yale maelezo kwamba ule uwana ilikuwa ni nje ya hii, si ndio maana yake?
Maswala wa hatuongea neno mwana hapa.
Hajaongea.
Kwa sababu kuna haya amenitajia niziandike, akaniambia niziandike.
Twende tujibu Yesu Mungu au sio Mungu?
Twende.
Muhammad mtume sio mtume.
Basi sawa. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa ushahidi wa vitabu.
Naam. Naam.
Lakini ukasema labda huyu Mungu aliyemtuma ni Mungu gani? Je, ni Mungu yule akina Suleimani?
Naam.
Na kuhusu hoja kwamba Mungu ni baba, kwa mujibu wa maandiko unaposema baba kibiblia, theolojia ya Biblia inaonyesha ukinaposema baba maana yake we ni udongo, kwa mujibu wa Isaya sura ya 68 aya ya 4. Isaya 68:4. Nini maana ya baba? Yaani kwa hiyo Mungu anapoitwa baba haina maana anayeita anakuwa ni mwana, hapana. Isipokuwa ukiita baba maana yake wewe ni udongo, kwa mujibu wa maandiko sura 68 Isaya.
Kidogo mwanani, unajua nani?
Naam. Naam.
Yaani anachosema Yesu Mungu sio mwana.
Nakusudia baba inayotajwa kwa sababu amesema Mungu aliyetaja huku baba, kwamba Muhammad amepinga.
Wewe unaweka pause ili kuweka lango yanayotumia ili watu wakanukuu wasichukue kama nimesema mimi.
Ndio analinganisha maandiko.
Hiyo si amestopisha.
Mbona wewe alipofika ukasema Mwaipopo alikanusha Yesu sio Mungu. Kwani nikanusha mimi? Wewe ndio ulipofika ukamwambia ukakanusha maneno.
Na ukanitajia na maandiko uliyotoa.
Kwamba nisikilize jamani,
Na huyu bwana amesema hivi, mchungaji umesema
Umesema
kwamba
Yesu Muhammad sio mtume kwa sababu anaanza kuchambua.
kwa sababu haamini kwamba Mungu ana watoto.
Umeona? Sasa ndio
Sasa mimi ndo lazima nijibu hapo kwamba kama sababu zako za kutokuamini ni hizo, mimi nazichambua.
haina shida tu. Brother,
anachambua.
tuendelee tu, amani tawale. Tutafika tu.
Haya, anachambua tu mchungaji.
Tutafika. Tutafika tu.
Sio kama nakulazimisha.
Mimi sikulazimishi kwamba ukubali.
Uwe na amani. Yaani mimi na amani ila naika angalizo kwa sababu tunapelekea dunia.
Hapa nipo sisi.
Umeelewa? Ili watu wanufaike.
Ndio. Ndio.
Sawa, na muongee sio mlivyozoea, tuongee tunapokwenda, vitabu viongee.
Huyu mimi namwamini, sio muhuni.
Sawa, twende. Yuko na mimi hapa. Umesikia ni nani? Utanifahamu sasa vizuri.
Haya, kama ukiwa tayari huko utaniambia.
Ukiniita sitaitika.
Haya, vizuri. Kwa hiyo nimetaja andiko Isaya sura ya 64 aya ya 8.
Tutaongea baadaye. Nini? Isaya 64:8.
Hii ikiwa na maana ya kumtoa mwinjilisti mashaka ya kwamba Muhammad hawezi kuwa mtume eti kwa sababu hakubali kwamba Mungu anao watoto.
Naam.
Kwa hiyo namtoa mashaka kwa maana ya hapa kibiblia, unaposema baba maana yake nini? Sura ya 64 Isaya aya ya 8 nasema, lakini sasa ee Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyazi wetu, na sote tu kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kibiblia unaposema baba haina maana wewe mtoto, ina maana wewe ni mdongo.
Rudia tena, rudia.
Sio kazi yako sasa. Wewe unatakiwa utulie. Mimi ndio maana ulivyokuwa unaongea sikuinterfere katika maelezo yake.
Tulia, tulia na dakika 5 zikiisha
Samani. Samani.
Tulia na dakika zangu, nipo kwenye natambaa kwenye dakika zangu.
Nataka ni noti vizuri. Haya, sawa.
Wewe note hizo aya ninazozitaja baadaye utazipitia.
Nataka noti vizuri.
Isaya sura ya 64 aya ya 8, ambapo hapa nafafanua neno baba.
Sawa. Naam. Sawa.
Inasema, lakini sasa ee baba, ee Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyazi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Kwa hiyo maana ya neno baba hapa ina maana sisi ni udongo, sisi ni kazi ya Mungu, haina maana sisi ni watoto kwa mujibu wa maandiko haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio alikuja kuambiwa, kwa sababu itikadi ya kusema Mungu ni baba kwa maana baba amezaa sio itikadi hiyo kwa mujibu wa Biblia. Ina maana baba kwa maana ya sifa ya mlezi. Na ndio maana katika ndani ya Qur'ani kuna neno Rabbi. Neno Rabbi halina tafsiri yake sahihi isipokuwa anakuwa ni Mola mlezi. Kwa hiyo maana ya baba hapa ni mlezi. Kwa hiyo anawalea viumbe vyote. Ndio maana ya baba. Kwa hiyo tukija kuhusu utume, kwamba ukienda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 15 na aya ya 18, Kumbukumbu la Torati, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa kwamba nitakuondokeshea nabii mfano wa ndugu zako wewe. Lakini haya maandiko yako mawili. Kuna andiko ambalo inaonyesha ndugu zako au ndugu yani ina tofauti kidogo hapa. Labda nilisome.
Tupe.
Isaya sura ya 18 aya Kumbukumbu la Torati 18 naanzia 15.
Tufaike. Isaya kutoka Kumbukumbu la Torati. 8:18. Naam.
Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi.
Sawa.
Kwa hiyo hapa Musa anaambiwa miongoni, anaondokeshewa nabii miongoni mwa ndugu zao, ndugu zake. Lakini kuna andiko lingine katika aya ya 18, Isaya 18:18, ambao hapa Mungu anasema mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Isaya ngapi?
Isaya sura ya 18 aya ya 18. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa kwamba mfano kwamba Musa anaahidiwa kwamba ataletwa nabii mfano wake.
Sawa.
Mfano wake vipi?
Sawa.
Huu mfano wa hapa maana yake Musa anakuwa sawa na Nabii Muhammad, kwa sababu kwanza Musa alioa, Nabii Muhammad ameoa. Musa alizaliwa na baba na mama uzao wa kawaida, na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alizaliwa na baba na mama kwa uzao wa kawaida. Nabii Musa alipewa amri na hukumu na sheria, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alipewa amri, hukumu na sheria. Tofauti ya maandiko ya hapa kwamba hapa Nabii Isa hawezi ama Bwana Yesu hawezi kulingana na Musa, kwa sababu Nabii Isa yeye alizaliwa kwa uzao wa tofauti, bi maana yeye alipatikana na mama, hakupatikana kwa njia ya baba, hakuoa. Nabii Muhammad hakupaa, Nabii Isa alipaa. Muhammad hakupaa, Nabii Musa hakupaa. Kwa hiyo mfano uliokusudiwa hapo, Musa anaahidiwa kwamba nitaondokeshea nabii mfano wako wewe Musa, maana yake nabii huyo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukimalizia katika kitabu cha Isaya sura 21 aya 13, hapa tunapewa ufunuo. Hapo mtume bado hajaja, huu ni utabiri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Isaya 21 21:13, ambayo inasema hivi: ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, enyi misafara. Isaya 21:13. Sasa ufunuo juu ya Arabuni, nini maana ya ufunuo? Ufunuo 21:13. Ufunuo ni maana yake anapewa nabii ili kuwapa habari. Mfano ukisoma Ufunuo wa Yohana 1:1 nasema Ufunuo wa Yohana ambao ni habari za Mungu ambazo
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, kazi hii ya Mungu tunaoifanya wallahi ni kazi kubwa sana. Naomba unisikilize. Ndugu yetu pale ambaye ni Mkristo anahitaji maneno ya Mungu na sio yule, wako wengi. Sasa tuna utaratibu wa kutaka kuandaa kongamano kubwa la Kiislamu. Tunaomba Waislamu wenye thamani ya dini. Hii ni kazi ya Mungu automatically. Mahubiri ndio njia ya mitume. Mungu anasema ndani ya Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 111, Enyi mlioamini, nikujulisheni biashara kutoka kwa na adhabu yumizayo, na kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na mpiganie dini ya Mungu kwa mali na nafsi. Ndani ya Qur'ani. Aya nyingine hiyo sura Toba sura ya 9 aya 111, Mungu anasema amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao, watoe kipigania dini ya Mungu ili na Mungu akawalipe pepo. Sisi tumetoa nafsi zetu, tumetoa uhai wetu kwa ajili ya Mungu. Tumetoa kila kilichokuwa kizuri, hatuna uchumi. Namba yetu ya M-Pesa iko hapa, unaweza ukatuma. Khidmat Dawati Islamia. Tunahitaji kamera. Tumeshindwa kufanya mdahalo huu debate kutokana na kamera, hatuna kamera. Kamera yetu ni ndogo, ni mbovu. Thamani ya kamera ya Dar es Salaam, kamera nzuri ya kisasa inaweza kutoa picha nzuri, wallahi billahi ni milioni kuanzia 5, 4.5 mpaka 5. Hatuna kamera, kamera ni ndogo, kila dakika 20 30 inachemka. Tunakuomba Muislamu, kama una nafasi ya kuchangia, haya ndio mambo ya kuchangia. Acheni kudanganywa, acheni kutishwa, acheni kupotoshwa. Kazi tunayoifanya hii ni kazi kubwa aliyofanya mitume ya Mwenyezi Mungu. Klipu hii watu wengi wanasilimu kupitia haya mawaidha yetu kwenye YouTube. Andika Shekhe Mwaipopo TV, utakuwa umeniona vizuri. Endelea kucomment, kusubscribe na kushare. Tunaomba sana namba yetu ya M-Pesa hiyo hapo pembeni, tuma ulicho nacho, tupate kamera nzuri kwanza, ndio tunachohitaji, na tupate vifaa vizuri kwa sababu ya kufanyia kazi ya dini ya Mwenyezi Mungu. Chochote utakachotoa. Huyu bwana mmemsikia hoja zake, lakini bado tumeshindwa kufikisha mwafaka kutokana kamera yetu inachemka. Kamera yetu haiwezi kuhimili kwa muda mrefu, ni kamera ndogo sana hii. Kwa tunaomba Muislamu popote ulipo, sio lazima utoe milioni 5 peke yako. Kama unaweza kutoa, toa. Kama una nafasi toa. Mungu atakulipa. Mungu atakulipa wallahi. Utoe kifaa cha kurekodi. Dini ya Mungu inasambazwa duniani, watu wanaona, wanasoma, wanaelewa. Wewe ukawa chanzo cha kutengeneza neema hii, Mungu atakulipa. Ukitengeneza chanzo cha maovu, Mungu atakulipa maovu. Sasa panda mema kupitia YouTube hii. Mimi nakushukuru sana. Namba ya mchungaji Kashasha ameomba iwekwe, yeye mwenyewe ameomba iwekwe. Tunaiweka hiyo hapo. Mwandishi wetu ataandika chini mchungaji Kashasha. Ukitaka kumpigia utampigia wewe, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu utamuji maswali, hiyo hapo. Namba yetu ya M-Pesa ni hii hapa. Namba yangu Mwaipopo ya kupiga iko hapa. Hata hii ya M-Pesa unaweza ukapiga tu, wala hakuna shida. Ya M-Pesa itatoa Khidmati Dawati Islamia, haitokuja kwangu Mwaipopo, itaingia kwenye akaunti ya taasisi. Nikushukuru, Mwenyezi Mungu akufanyie kheri na kubariki inshallah kila atakayetoa. Ni yule ambaye akutoa, Mungu ampe imani ya kutoa. Wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.